Watu wa Mungu, haleluya. Ni siku nyingine tena, ni wakati mwingine tena, ninakukaribisha katika hii ibada na ninakushukuru wewe ambaye umeendelea kunitumia message za uponyaji. Kwa kweli Mungu ashukuriwe, maana ndiye anayeponya. Haleluya, haleluya. Ninakusalimu wewe ulioko Afrika Mashariki, ninakusalimu wewe ulioko nje ya nchi na wewe ulioko hapa Tanzania. Ninakusalimu. Tunaendelea na ujumbe wetu kwa siku nyingine tena, kumtegemea ndugu yako utakufa masikini. Wewe unayenisikiliza, rudia neno hili, utakufa maskini. Wewe unayenitazama na kueleza tena, kumtegemea ndugu yako au rafiki yako utakufa maskini, utaishia pabaya. Ngoja nikupeleke kwenye neno hapa usikilize. Ukisoma kile kitabu cha Kutoka 14 ule mlango wa 15, Biblia inasema, Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele, na nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na ukaigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, nataka nikwambie, ndio maana Mungu anazungumza na Musa, anamwambia wewe acha mambo ya kulialia. Ninaelewa maisha, unaweza ukasema maisha ni magumu. Ni kweli, hata na mimi naweza nikakubali, lakini huo ni utoto. Na kueleza mtu wa Mungu, wanaolialia ni watoto wadogo. Acha kulialia. Mtu wa Mungu naye nisikiliza, acha kulialia. Wanaolia ni watoto wadogo. Kile ulichonacho, narudia, kile ulichonacho, narudia, kile ulichonacho, anza nacho hicho hicho kidogo. Anza na hicho hicho kidogo na Mungu atakibariki na kitakuwa. Wewe unayenisikiliza, mtu wa Mungu, unasema naongea kitu gani? Mungu anazungumza na Musa, anamwambia una nini mkononi? Musa anamwambia nina fimbo. Hiyo hiyo fimbo ndio hiyo hiyo sasa inaenda kufanya mambo ya ajabu. Unaweza ukasema Bishop Kalikawe naongea kitu gani? Na kusisitiza, ni wachache waliotegemea ndugu zao, waliotegemea marafiki zao wakatoboa maisha. Wengi wanaishiaga pabaya. Unanisikiliza mtu wa Mungu, unayenisikiliza, wengi wanaishia pabaya. Unaweza kusema naongea kitu gani? Ngoja nikuulize swali, wewe unayenisikiliza. Hebu jiangalie vizuri. Una macho, una pua na una mdomo. Nataka nikuulize swali, unaweza kupumua kwenye pua ya mwenzio? Haujanielewa. Unaweza kupumua kwenye pua ya mkeo? Wewe uliyeoa, wewe uliolewa, unaweza kupumua kwenye pua ya mkeo au ya mumeo? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kama huwezi kupumua kwenye pua ya mwenzio, basi elewa ya kwamba ukitegemea mwenzio au ukitegemea rafiki yako au ndugu yako, utaishia pabaya. God bless you. Na kiu yangu ni kwamba Mungu ainue hicho ulicho nacho, abariki hiyo jambo ulionayo. Hicho hicho ulicho nacho, weka tumaini na Mungu atakibariki. God bless you. All right.